Unaenda Yanga akasema Sure Boy atacheza kweli? Kuna Mzenji pale sio Fei, kuna Aucho, kuna nani, kuna Bangala, Sure Boy atacheza. Lakini kadri siku zinavyosonga unazidi kuwa prove wrong watu kwamba unapopata nafasi unaonyesha na uwezo wako unakuwa mchango katika timu. Haya uliyasikia wakati una saini Yanga?
Kwanza ni hili jambo nataka nilizungumze, yani leo nimepata nafasi nashukuru Mungu, acha niliseme. Waliongea wachambuzi wengi, waliongea watu wengi. Hasa wachambuzi nilikuwa sipendi na walikuwa wananikera. Ila nilikuwa sitaki kuzungumza kwa sababu mimi mchezaji inabidi nionyeshe kwa miguu. Mchezaji anapotoka sehemu kwenda sehemu nyingine lazima atakuta watu, lazima utakutana na changamoto. Lakini mimi wakati natoka Azam nilikuwa nimejipanga, nikijua nini naenda Yanga na nini naenda kufanya. Nilikuwa naona kina Aucho, nilikuwa naona kina Bangala, ni wachezaji wakubwa, wachezaji wa nje, professional, kweli wazuri, lakini mimi niliamini kwamba nitaenda nitapata nafasi kwa sababu najiamini na anajua nini naenda kufanya.
Sure Boy, ilishawahi kukukatisha tamaa labda?
Mi katika maisha yangu sijawahi kukata tamaa. Hata nilipotoka changamoto nyingi nyingi nilikutana nazo. Na mchezaji lazima ukue ukutane na changamoto. Haiwezi kawa tu unacheza unacheza, lazima utakutana na ushindani, watu wanakuja, watu wanaondoka. Kwa hiyo yani mimi haiwezi kunikatisha tamaa. Na silaha kubwa mamangu marehemu Mungu amlaze pema aliwahi kuniambia, yani mwanangu usikubali kukata tamaa kwenye maisha. Basi mimi naishi na kauli yake hiyo.